People, watu wangu wa nguvu wa ups and down tokens. Yeah, it's another time. Let's go for Link Up USDT. Yeah, nilielezea vizuri kuhusiana na hizi tokens za up and down na on how we can make money. Nikawa nasema zenyewe zinakuwa zinapanda 3 times more na market inapokuwa imeshuka zinakuwa zinashuka 3 times more. Okay. Why Link? Why Link Up USDT? First of all ni kwamba tukienda kwenye main coin ambayo ni Link, imekuwa inafanya poa sana, imekuwa inafanya poa sana. Yeah. Imekuwa imefanya poa sana, na tukienda the highest price, let's go for 2 hours time frame, imewahi kufika dola 49 huko ya dola 53 imefika kote huko ya, lakini pia imetokea mbali sana, imetokea kuna kipindi toka dola 29 mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka huu ilikuwa dola 29, lakini mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 ikafika dola 53, 50 na ngapi. Kwa so ni coin ambayo inakuwa ikifanya poa sana, inakuwa ikifanya poa sana. Lakini tukijaribu kucheck the lowest price ya muda mwingi imekuwa inacheza kwenye dola 28. Kwa hiyo this time almost itakuwa iko kwenye the lowest price, yeah, the lowest price. So kwenye big fall ya juzi ilifanikiwa kufika dola 21, lakini ikaweza kwenda juu. So once Link inavyokuwa inapanda, basi na yenyewe inakuwa inaweza kupanda zaidi as kama ilivyoweza kuwa hizi coin za ups and down zinavyokuwa zinafanya, yeah, kama zinavyokuwa zikifanya. Lakini tukienda kwa time frame ya enough hour utakuja kugundua kwamba juzi kwenye big fall hii coin ilifika dola 21 and ikapanda kufika dola 32 pia. Sasa tukienda kwenye coin zetu za ups and down tuone coin ilipofika dola 21 ilifika dola ngapi na this time ilivyoweza na ilivyopanda kidogo ilikuwaje, okay? Juzi kwenye big fall hii coin ilifika dola 3.2, sawa? Lakini siku mbili hizi pia big fall ilitokea juzi, siku mbili hizi ikapanda ikafika mpaka dola 9. Kwa hiyo tujaribu kupiga mahesabu ya kawaida, dola 3.2 kwa mtu mwenye mtaji wa dola 200, kama una capital kwa dola 200 ukagawa kwa 3.2 ambapo ilikuwa imeweza kufika 200, 200 ukaenda ukagawa kwa 3.2, maana yake ulipata coin zako 62. Okay, na baadaye iliweza kupanda kufika dola 9. Okay, times mara 9, yeah, dola 500. So this is how we can make money kutoka kwenye hizi ups and down coins zinavyokuwa zinafanya. And today nilikuwa nataka tu nijaribu kuingia. Okay, so nilikuwa nataka niingie hii coin ya Link Up, na target yangu ilikuwa ni kwamba niweze kununua kwa dola 4.6. Naona inazidi ku drop. I don't know kama nina jukumu la kuisubiri au ninunue tu hapa, ameshaweza kuendelea. Yeah, and it's going down, it's going down, it's going down, yeah. Kama unavyoweza kuona today lowest price ilikuwa dola 4.6, the highest ilikuwa dola 9. Kwa hiyo ikifanikiwa hata kurudi kwenye highest price ya leo, we can double account, inakuwa na double price, yeah, inakuwa na double price. Yeah, this is how things goes, yeah. Kwa hiyo una option ya kuisubiria kama itashuka zaidi uweze kununua, au una option ya kuingia, kwa sababu the challenge ya kusubiria unaweza kukuta this is the deepest price. Kwa hiyo unaposubiria it means coin inaenda inapanda, na ikifanya hivyo maana yake unakuwa ushatoka nje ya target kabisa kabisa kabisa. So kwa kuwa nimefanya tutorial for training purpose, mimi nitaweza kuingia, lakini pia nakuwa napenda kushare feedback. Na leo tutakuwa tumefanikiwa kuingia trade mbili. Tuliingia trade ya kwanza ile ya future market, tumeweza kuona tulibuy seller against USDT, yeah, and it's doing great, lakini market imekuwa inaendelea ku fall, so we don't know, kwa sababu hatujui, yeah, hatujui, we don't know what tomorrow will bring to us, but tuna expect everything will be alright as we expect it to be, yeah. So hii ni Link USDT kama unavyoweza kuona hapa imeshuka, imeshuka, imeshuka sana. So mimi nitataka ninunue coin kwa dola kama 200, yeah, alafu niweze kuisikilizia. One issue ni kwamba always cryptocurrency trading na other trading zote ni risky, ni risky, yani hakuna aina trade ambayo unaifanya ukiwa na guarantee kwamba I will sure make money, yeah. Hicho kitu hakipo. We trade but market ina operate, market ina run yenyewe, kwa hiyo we don't control the market.
Yeah, so hivyo. Kwa hiyo nitaenda kununua za dola kama 200 hapa. Let me go buy now. Iko dola 4.6, almost dola 4.63. Yeah, there we go. There we go. Na inazidi kushuka, inazidi kushuka. But it's okay. Let's buy. Let's buy this coin now. Okay, naenda kwenye buy. Once nikishaenda kwenye buy, naenda nachagua hapa the price ya juu kabisa, inazidi kushuka. Thanks God. Nataka ni spend dola 200, nitapata coin zangu 43. Okay. Yeah, imeshuka zaidi. Okay, then I click buy. Yeah. Order yangu imeweza kuwa created. Nikienda kwenye sell. Yeah, nimeshapata coin zetu 43 kama unavyoweza kuona hapa. Kwa hiyo kutoka kwenye buy kuja kwenye sell, coin zetu zinaweza kuonekana hapa, zimefanikiwa kuja kwenye akaunti yetu, tumefanikiwa kupata coin 43. So nieleze tu kwa ufupi, though nishaelezea kuhusiana na issue za ups and down token. Ukienda kwenye YouTube channel yetu nimeelezea vizuri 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 kabisa. Market inazidi kushuka. Yeah, kama unavyoweza kuona Bitcoin imefika dola 36,000. Yeah, kutoka the highest price ya leo ilikuwa dola 42,000, kwa imeshuka almost kwa dola kama 8,000, elfu ngapi, kwa dola kama 8,000, 9,000, dola kama 10,000 almost. I don't know. So mzuri sana mahesabu. Okay, dola kama 8,000, 7,000 hivi imeshuka. And tukienda kwa BNB na inaonekana kama inataka kuleta another big fall. I don't know. Yeah. Tukienda kwa BNB pia imeweza kushuka sana sana sana. Kutoka dola 416 ikaweza kufall na kufika mpaka dola 305, and this is a lowest price in 24 hours, na this time iko dola 306. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji kuingia market for this time, it's not too late. Yeah, yuko kwenye zone ambayo ananunua at the deepest price in 24 hours ambayo ilikuwa 416 the highest, kwa inakuwa deep deep deep. Yeah, so this is how things goes, this is how things operate, this is how things work. Yeah, na ukiweza kuona chart hapa kama unavyoweza kuiona hapa, ilikuwa imefall ikatest kidogo, inaonyesha kama inataka kubreak tena inaweza kufall more, but hatujui nini kitaweza kutokea because we trade the future. Yeah, you buy now, lakini outcomes inakuja kutokea baadaye baadaye baadaye. Yeah, so hivi ndivyo vitu vinavyoweza kuwa vinafanya. Kwa wale ambao tulikuwa tumeenda kwenye future market na tulibuy coin ya seller and it's going down. Yeah, it's no big deal, kwa sababu kila siku wanasema don't trade emotion. Emotion ni vile kwamba ukisha buy, chill, wait for the outcomes, lakini ukibuy alafu ukawa uko na attention all the time, unaangalia market as if unaangalia mpira, bro, my sister, you go die, you go die, kwa sababu cryptocurrency market huwa ina fluctuate sana. Yeah, so niliweza kuelezea hizi coin za ups and down zikoje. Yeah, niliweza kusema kwamba ups and down token ni zile coin ambazo ziko algorithm yake zimetokea kwenye main coin. Utakapoona link up, it means there is link up. Ni ile coin ambayo link ikipanda, it means ile this up token inakuwa inapanda 3 times more. Na ukiona coin imeandikwa down, it means there is the main coin. Kama ni link down, basi kuna link ambayo ndio the main coin. Yeah, lakini pia algorithm ni moja yenyewe inakuwa inashuka 3 times more coin inapokuwa inaweza kushuka. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapa kwenye list yetu kuna dot up, kuna LTC hapo ambayo Litecoin up, kuna BNB ambayo ni Binance Coin up, kuna Uni up, kuna Wi-Fi ambayo ni Yearn Finance up token. Kwa hiyo ziko nyingi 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 sana kama unavyoweza kuziona hapa, and this is how this coin zinakuwa zinafanya. Kwa hiyo still bado tuko kwenye zone nzuri ya kuweza kununua coin ya link kwa wale ambao tuko tunafanya link up. Yeah, tunanunua link up kwa sababu once itakapopanda basi we go make more profit as we will be in a position of getting 3 times more reward kulingana na coin inavyoweza kuwa inapanda. Kwa hiyo by time being kununua coin za up na kulong unakuwa uko kwenye safe zone kutokana na situation ya market jinsi ilivyoweza kuwa Jinsi ilivyoweza kuwa inaonekana. As you know, our key point or our major key trading ni kwamba we buy low then we sell high and we sell high we buy low. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba at this position tuko kwenye point ya kuweza kubuy kwa sababu market iko chini. As you can see, even kwenye market cap market iko chini chini chini, but so kwa kuwa market iko chini tunakuwa kwenye position ya kuweza kuwa tuna buy. Don't forget to subscribe in our YouTube channel. Don't forget to follow us on Instagram cmx_trading. Yeah, na pia unaweza kujoin kwa group yetu ya Telegram, iko hapo, link iko hapo kwenye maelezo hapo chini. Out of that pia kuna option ya okay, unaweza pia kuni DM kwa WhatsApp then nikaweza kupa namba. Thank you, welcome again, again and again. Thank you.